Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Jambo la kuwarudi watu wazushi jambo ambalo linawaumiza sana watu wazushi. Hata kama mkaona wanazungumza sana, wanaongea sana, lakini inapopatikana bishara au cheche kutomba wao wanatakiwa wajibiwe, basi wanakuwa wanahaha sana watu wazushi katika hilo.
Nataka kutoa taarifa ifike kwa umma na hasatan ifike Markaz Sheikhul Islam bin Taimia Pongwe, kwenye markaz ya Qasim Mafuta.
Katika siku tatu zilizopita ilitangazwa tangazo la Sheikh Jamada Allah muhifadhi, ambalo kwa ishara tu ameashiria kwamba anataka kufanya raddi. Ameita tangazo lake au raddi yake kuwa ni ar-raddul muhriqu ala al-hadhayani al-mufrid, kwa maana raddi yenye kuunguza juu ya mropokaji al-mufrid aliyechupa mipaka. Ukiangalia raddi, huyu mtu mwenyewe mpaka sasa amefichwa na Sheikh Jamada, labda na wale wanaoshirikiana nao ndio wanafahamu mpaka sasa huyu mtu ni nani, mropokaji aliyechupa mipaka. Lakini cha ajabu mimi nimekuja kushangaa kumuona Muhammad Bachu akawatoa wapotofu wote, watu wa bid'a wote, akajiweka yeye, kwa maana kwamba bango limeandikwa yeye ndo anayekusudiwa.
Dhana ya nguvu kwamba hii raddi na inaelekezwa kwangu mimi,
Anasema sababu ya kujihisi yeye kwamba ametumiwa lile bango mara nyingi.
lakini kwa namna nilivyotumiwa kwa wingi imenipa rujhan, dhana ya nguvu kwamba hii raddi na inaelekezwa kwangu mimi.
Bango hata mimi nimetumiwa mara nyingi, mbona sijihisi mimi? Lakini pia ananitia mashaka katika kusoma kwake ile neno la Kiarabu ar-raddul muhriq ala al-hadayani al-mufrid. Alipofika hapa neno ala al-hadayani akataka kutia mashaka, mropokaji ndo hadhayani,
Arraddu almuhriq ala alhadhayan, hadhayan mropokaji, hadhayan mropokaji, hadhayan, hadhayan mropokaji, sijui
yani kama vile anashangaa kutumiwa neno hadhayan kwa maana ya mropokaji. Ili neno mbona neno la kawaida na kwenye Kiarabu liko na maana yake ni yeye mropokaji. Sasa wewe mpaka unatia mashaka kwamba ala alhadhayan, hadhayani ndio mropokaji, sijui. Sasa maneno haya yanaonyesha kwamba hajui neno hili maana yake ni nini. Kwa maneno haya ni maneno ya kawaida, yapo katika kamusi za Kiarabu. Neno alhadhayan kwa maana ya mropokaji ni mambo ya kawaida. Kwa hiyo utakapokuwa ukijibu usijiingize hapa, utakuwa umejidhalilisha kwa wao wanaokufuatilia YouTube wenzako ambao hawana kazi za kufanya. Wapotoshaji katika nchini wengi. Sasa ukishaambiwa mropokaji, wewe ukawatoa wote kina Siku Diwani, ukawatoa kina Mazinge, ukawatoa ukajiweka wewe pale, dalili kwamba ushajua cheo chako kwamba wewe ni mropokaji. Ukikaa YouTube wewe kazi yako ni kuropoka, unapiga picha na vitabu vingi pale. Kamathali lhimari yahmilu asfara bisa mathalu alqaumi alladhina. Kwa hiyo utamaliza mwenyewe, unakaa na vitabu na uelewi ndani yake vimeandikwa kitu gani. Hatua tanbii tufupi kwa Muhammad Bachu, namtahadharisha kwa ile ambalo ametaka kulifanya. Anasema hivi, amepanga kuja, anasema kwamba radi ikitoka Alhamisi na Ijumaa kama sijakosea, ataiacha Jumamosi na Jumapili, alafu Jumatatu yeye anaanza kujibu.
hii ikitoka tu Alhamis na Ijumaa, basi subirini Jumamosi na Jumapili, kuanzia Jumatatu mimi naanza kujibu biidhnillahi tabaraka wa taala.
Hapa tu maneno yake haya machache aliyozungumza kwamba radi ikitoka Alhamisi na Ijumaa, alafu yeye anaanza kujibu kuanzia Jumatatu na Jumanne.
Kuanzia Jumatatu hii mimi naanza kujibu, wala siilazi wala siicheleweshi.
Dalili kwamba huyu bwana hakusudi dini, kwa sababu unapanga kujibu kitu ambacho hujui umekosolewa wapi na hujui je utakapokosolewa umekosolewa katika haki au katika batili, kwa sababu kila mtu katika sisi anaradiwa, inachukuliwa kauli yake na kuradiwa na kuachwa, isipokuwa mwenye kaburi hili akikusudiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe unapanga kujibu kitu ambacho hujakisikia bado na hujakijua bado kitazungumzwa nini, na hujajua utakosolewa wapi, utakakosolewa katika haki au katika batili. Lakini wewe itakavyokuwa vyovyote vile umepanga kujibu tu, ni dalili kwamba Wewe ukusudii dini, unakusudia mapambano. Na leo tunaingia katika taariki ya pili ya maneno ya Muhammad Bachu kuhusiana na bango lililoandikwa na Sheikh Hassan Jamada kuhusiana na ar-raddu al-muhriqu ala al-hadayani al-mufriti. Alipokuwa akinijibu mimi katika ile sauti yangu ambayo nilikuwa nikimtahadharisha tu na kumwambia kwamba kuna milango anaifungua asiingie, yeye akasema na mimi naingia.
Sasa mimi nataka kujiingiza, halafu tuone baada ya mimi kujiingiza nani ambaye mwisho wa siku Allah Subhanahu wa Ta'ala atamdhalilisha.
Aliradiwa katika ile anwani ambayo yeye alikasirika kweli kweli, sio yeye, ni mtu mwingine kabisa ndiye aliradiwa pale, wala sio yeye.
Tunakusudia kumradi, yani kumjibu kijana mmoja ambaye biidhnillah nitamtaja kwa jina lake. Kijana huyu maarufu anaitwa Ayub, na huko katika mitandao anajiita Muhammad Mzee.
Sasa wewe unajisikiaje Muhammad Bachu ikiwa wewe ulidhani kwamba wewe ndio utaradiwa, alafu baada ya radi ikaonekana sio wewe uliradiwa, unajisikiaje Muhammad Bachu? Bila shaka nimwambie Muhammad Bachu na nimpongeze kwamba amefanya vizuri kujichagua kwenye neno mropokaji kujiweka yeye. Mukaddima akasema hivi, alhamdulillah, yani dua kaivuta alhamdulillah,
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Lakini sio mambo ya kumpatiliza sana. Nitakuja katika nukta ya msingi. Haya mengine nitayaacha, lakini kuna nukta ya msingi ambayo yeye ndo amesimama sana hapa, na hapo utabainika ujinga aliyokuwa nao Muhammad Bachu. Dakika ya 4 anasema hivi, katika masala aliyozungumza ni kuhusu ile neno lililopo hapa ambalo nilionyesha neno hili halipo sawa. Hii radi imeandikwa arraddu almuhriqu ala alhadh, shika vizuri hapo, ala alhadhiyan, hadhiyan, kasoma hivyo Muhammad Bachu, ala alhadhiyan almufrid.
Hii radi imeandikwa arraddu almuhriq ala alhadhiyan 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 almufrid. Maana yake kwa mujibu wa walivyoandika wenyewe, radi yenye kuunguza dhidi ya mropokaji aliyechupa mipaka.
Akatafsiri hivyo, akaendelea akasema, ukiangalia hapa Kiswahili kilichoandikwa kina tofauti na Kiarabu kilichoandikwa, kwa maana neno hili arraddu almuhriqu ala alhadh, walivyosoma yeye ala alhadhyani almufrid, anasema Kiarabu hiki kina tofauti na Kiswahili kilichoandikwa.
Ukiangalia hapa Kiswahili kilichoandikwa kina tofauti na Kiarabu kilichoandikwa. Hii ndiyo sababu ya mimi kutia shaka kwamba hii mbona hichi Kiarabu kimekaa kinyume nyume, hakipo sawa.
Anasema hii ndiyo sababu ya mimi kutia shaka, mbona hiki Kiarabu kimekaa kinyume nyume, hakipo sawa, hakipo sawa sawa. Kwa hiyo tutakuja kuangalia Kiarabu cha nani kiko kinyume nyume sasa, kati ya chake yeye Muhammad Bachu au kilichoandikwa katika hili bango. Dakika ya 6 sekunde ya 20 anasema hivi, neno hili hadhian, narudia tena, hili neno katumika mara nyingi sana kwenye radi yake, hadhian, hadhian. Anasema neno hili hadhian ni masdar, nyinyi mmelitafsiri kwa maana ya ismul fa'il. Kwa hiyo ndo najiuliza hiki Kiarabu chenu ni Kiarabu cha wapi?
Neno hadhian ni masdar, nyinyi mumeitafsiri kwa ismul fa'ili. Kwa hiyo ndo najiuliza hichi Kiarabu chenu ni Kiarabu cha wapi?
Tukienda katika dakika ya 8 sekunde ya 20 mpaka 28 anasema sasa mimi nataka kujiingiza. Mimi nikamwambia hivi, usijiingize hapa, ushauri wangu tu wa kirafiki, unajua wakati mwingine pia mtu anamwonea huruma, usijiingize hapa, utaaibika. Yeye anasema hivi, sasa mimi nataka kujiingiza pale nilipomkataza mimi pale, yeye akasema yeye anataka kujiingiza. Halafu mwisho wa siku tutaona nani Allah subhanahu wa ta'ala atamdhalilisha kati yangu mimi na yeye.
Sasa mimi nataka kujiingiza, halafu tuone baada ya mimi kujiingiza nani ambaye mwisho wa siku Allah subhanahu wa ta'ala atamdhalilisha.
Hapa alipoingia, yani mimi na yeye Muhammad Bachu, nani atadhalilika katika neno hili hadhayan au hadhiyan? Kwa hiyo namwambia Muhammad Bachu, na mimi Abu Fauzan, Abu Rudud, Na utangazia umma kuwa nimeshaingia rasmi. Na hapa nilipoingia mimi naijua njia ya kuingilia pia kutokea siijui. Na funguo ya mlango nimeshatupa. Kwa hiyo sitotoka. Kimsingi tu tusikimbiane. Yaani wewe usikimbie na mimi nisikimbie. Huu uwanja tushaingia mimi na wewe. Lakini pia nawapa ujumbe maduati wengine katika kadhia hii, asiingilie mwingine yeyote. Wao kae kimya tu. Akasema hivi, dakika yake ya 9 hiyo. Neno hili nani fi'il madhi yake ni hadha. Hadha ndio fi'il madhi yake na maana yake ni mtu aliyeropokwa.
Tukianzia kwenye fi'lu madhi kama tunavyoiona hapa, asili yake hili neno linaitwa hadha, ndio fi'lu madhi, yani mtu aliropokwa, alizungumza maneno ambayo hayana msingi yani.
Sasa fi'lu alafu mtu, mbona vitu haviendani? Hadha sio mtu aliyeropokwa, hadha maana yake ameropokwa au aliropokwa, sio mtu aliyeropokwa. Yaani kutafsiri hadha kuwa ni mtu, hapo pia umefanya fi'lu madhi, umefanya kwa masdari ya ismul fa'il. Yaani fi'lu madhi umefanya kuwa ni ismul fa'il, sio masdari. Fi'lu madhi umefanya kuwa ni ismul fa'il, kwamba hadha maana yake ni mtu aliyeropokwa. Sasa hili wewe ndio una dalili nalo. Sasa tukija katika masdar ambayo ndo chimbuko la neno na ndipo mlipokosea nyinyi na Kiarabu chenu hicho kilicho cha uongo, mkasema hivi masdari ya hadha, akasema hivi masdari ya hadha, yeye anaposema masdari ya hadha ni hadhian, hapo mmepatia, au hadhianan, au hadhianan.
Sasa tukija katika masdar ambayo ni chimbuko la neno, na hapa ndipo mlipokosea nyinyi na Kiarabu chenu hichi, sijui Kiarabu cha wapi. Masdar ni hadhian au hadhianan. Hii ni masdar, sio mtu mfanyaji. Hili ni lile linalofanywa, jambo lenye kufanywa, mzizi wa neno. Kwa hivyo ukitaka kusema mropokaji kwa mujibu wa hili neno au hichi kitendo, unasema hadhin ikiwa ni nakira, au unasema alhadhi ikiwa ni maarifa. Kwa hivyo walipokosea hawa, wamelichukua neno hili hadhianan kama unavyoliona hapa, ambalo ni masdar, wakalitafsiri mropokaji. Hicho Kiarabu ni Kiarabu kibovu.
Nataka nimfundishe Muhammad Bachu kwamba neno hili hakuna masdari tangu nizaliwe, tangu dunia iumbwe, sio nizaliwe, tangu dunia iumbwe hajawahi kupatikana binadamu yoyote duniani akalitamka neno hili kwa swigha ya hadhian. Hajawahi kupatikana binadamu. Mtu wa kwanza kumsikia ulimwenguni akitamka masdari ya hadha kuwa ni hadhiana ni Muhammad Bachu. Sijawahi kumsikia kabla yake mtu yoyote. Yaani nimesikiliza wajinga wengi sana, lakini sijawahi kumsikia mjinga hata mmoja akitaja masdari ya hadha kuwa ni hadhian. Sijawahi kusikia mjinga hata mmoja duniani. Mtu wa kwanza kumsikia mimi duniani akitamka masdari ya neno hili kwa hadha, masdari yake ni hadhiana, ni Muhammad Bachu. Ndio mtu wa kwanza kumsikia, sijawahi kumsikia kabla yake, kwa sababu yeye ametaja neno hili kuwa ni hadhian. Ha ametia fatha, dhal ametia sukun, ya ametia fatha pamoja na alif sukun ya kuvuta, alafu nuni kama kawaida, huku mwingine kote uko sawa, lakini kosa lake ni kutia sukun kwenye hadhianan. Hawatii dhali sukun, wanatia fatha, wanasema hadhayan, sio hadhian, wanasema hadhayan. Kwa hiyo hadha yahdhi hadhian au hadhayanan. Hiyo ndiyo masdari sahihi ya neno hili kwa kamusi zote za Kiarabu duniani. Sasa hapa mimi namrudishia miaka yake 15, yeye atatutafutia sisi swigha hiyo ya kwake aliyoitamka kuwa ni hadhiana. Swigha hii yeye ameipata wapi? Kuna maajabu mengine pia katika ile ile audio, yeye mwenyewe kwa sababu sijamwambia, sijamkumbusha pia hajajua. Sasa leo nitakwambia hapa pia kuna maajabu mengine umeyaleta wewe, na sijaona watu wakiyazungumza haya, pamoja kwamba audio umeisikiliza, nimeona kimya kabisa, watu wazungumza ile hadhayanan hadhayanan, lakini kuna lingine liko katika maajabu ambao ulimwengu wa lugha ya Kiarabu duniani utacheka tena kwa maajabu haya hapa. Anasema kwenye neno jara, hadha jara, kiangalia zinafanana eh? Naam.
Yaani wazni zake zinafanana. Sasa anasema nimejaribu kuvuta akili yake, yani akili yangu mimi na akili ya mwanafunzi mdogo aliyo chini yetu.
Na nimejaribu kuvuta akili yake na akili ya mwanafunzi mdogo chini yetu.
Yaani huyo mdogo huyo kielimu yuko chini yetu, kwa maana Muhammad Bachu yuko juu, huyo mwanafunzi mdogo yuko chini yao kielimu. Katika neno jara akasema hivi, ambalo liko kwenye wazni huo huo, kuna hadha na jara, wazni ambao unafanana. Akasema jara hiyo ni fi'lu madhi, mudhari'u yake inakuwa yajri. Sawa eh? Mudhari'u yake inakuwa yajri. Hapo amepatia mudhari'u yake kweli ni yajri, ambaye amri yake inakuwa ni ijri. Ijri.
Kwenye neno jara ambalo liko katika wazni huo huo wa hadha na jara, hiyo ni fi'lu madhi. Mudhari itakuwa yajri kama kule ilivyokuwa yahdhi. Hii ni mudhari. Ikija kwenye amri ijri, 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 fi'lu amrin mabniyun ala hadhfi harfi al-illa wal kasra dalilun alaiha, kama kule ihdhi. Sawa sawa, huu ni wazni mmoja.
Akaja kwenye masdari sasa. Hapa ndo kuna tatizo. Na yeye hapo ndo anapotulaumu sisi tuna matatizo. Sawa, ramatni bidaiha wansallat. Akasema hivi, neno hili jara masdari yake sasa, anasema sasa ukija kwenye masdari ambayo ni mzizi wa neno, chimbuko la neno, inakuwa jarian. Masdari ya jara jarian, ambaye kule hadha hadhian, hapo umepatia masdari yake ni jarian. Na pia vile vile inaweza kuwa jaryanan. Muhammad Bachu huyo vile vile inaweza kuwa nini? Jar, ra kuna sukuni hapo anatamka jaryanan, inaweza kusemwa jaryanan.
Sasa ukija katika masdar ambayo ni mzizi wa neno, chimbuko la neno, jarian, jarian, na pia vile vile inaweza kusemwa jarianan, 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 jarianan.
Kumbuka hapa anaposomesha anasema anavuta ufahamu akili ya mtoto mdogo. Kwa kitu anachosomesha kitu kidogo sana. Tafahamiana hapo eh? Lakini kwenda kusema kitu kidogo hicho pia kinamshinda. Anasema jaryanan. Akasema hivi, hapa ndo kwenye mzozo wetu.
Hapa ndo kwenye mzozo wa watu. Mimi ile shaka yangu niloitia kwenye hili bango lenu hili.
Shikia nukta msingi. Hapo ndo kwenye nini? Kwenye mzozo wetu. Kwa maana mimi na Muhammad Bachu mzozo wetu upo katika masdari hizi. Sawa, ambayo yatamka mwanzo hadhiana, tukamwambia ni hadhayanan. Leo pia katamka jarianan, ile nani ile radile ile pia katamka jarianan, sisi tunamwambia sio jarianan. Hii masdari unaileta Muhammad Bachu haipo kwenye Kiarabu kabisa. Haipo kwenye Kiarabu masdari hii kabisa. Hata kwenye gazeti la Kiarabu hawezi kuandika hivi. Mdogo. Sasa sisi tubadilishie, tunasema hivi, ile akili mtoto mdogo ile neno mdogo pale, toa mdogo weka Bachu. Tunavuta akili ya Bachu, Muhammad Bachu, tunamfundisha. Tunamfundisha hivi kwamba masdari hii ya jarianan uliyoleta jana nyingine hii masdari hii pia haipo. Masdari iliyopo ni jarayanan. Hiyo ra ina fatha, haina sukuni. Hiyo ya kwako Bachu, hiyo Muhammad Bachu ulitamka jarianan, hiyo pia tunakurudishia miaka 15 ile ile tena ambayo ulitupatia sisi, ile tunakupatia wewe, tutafutie umeipata kwenye kamusi gani? Huyu bwana mwanzo alikuwa anaradiana na Ustadhi Abul Abbas, Allah muhifadhi. Na Sheikh Abul Abbas alikuwa akiendelea kumjibu, akimjibu, sawa eh? Na katika kadhia ambazo wao walikuwa wanajadiliana ni kadhia nani? Ya Imam Suyuti. Yeye na nani? Na Sheikh Abul Abbas, sio mimi. Naelewa? Sio mimi, ni nani? Ni Sheikh Abul Abbas hafidhahullahu ta'ala. Walikuwa wakiradiana kuhusiana na kadhia ya Imam Suyuti. Sasa alipokuja mimi baada ya kumtandika, akataja bango leo asubuhi, akasema hivi, ninampa siku mbili amalizie kuhusiana na Imam Suyuti. Sasa mimi namaliziaje kitu ambacho sijakianza? Amechanganyikiwa yeye, ana akili yake sasa ishamtuma, anajua Abul Abbas na mimi ni mtu mmoja. Yaani alipochanganyikiwa sasa, kwa sababu unaposema amalizie ni kwamba mtu alishaanza, si ndio? Anatakiwa amalizie. Kwa mimi basi nimalizie, nimalizie nini? Wewe sio mimi, labda nimwambie mimi, kwa sababu mwanzo alisema niko Ibn Taymiyyah Pongwe.
Umeona? Sasa hivi anasema ananiambia subiri nimalizie. Mtu ambaye alikuwa na mradi wala yuko Kongo, yuko huko Kondoa sasa hizi. Aya, mimi sasa namwambia mimi ni nani? Labda nijui. Mimi nipo hapa Kongowe, Msaudhi, Mbagala hapa kwa mbele tu ndio niko mimi hapa. Kwa wala sio wao unawataja wewe. Kwa hiyo usichanganyikiwe. Wewe ambaye unazungumzia kadhia Imam Suyuti ni Abul Abbas, sio mimi, usichanganyikiwe hapo.